Naomba twende mbele za Bwana kwa ajili ya ibada ya leo tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa mwaka 2025. Umetupa mwaka mzuri ambao tunatafakari mengi kuhusiana na mwisho huu wa dunia, na tunajaribu kuuliza uliza kwako kwamba tufanye nini ili tuweze kufanya vile unavyotaka wewe. Tunatamani kusikia kutoka kwako, utuambie kwamba tufanyeje, tuendeje. Maana ulisema nitamtuma Roho naye atawakumbusha na atawapasheni habari. Basi tunaomba Roho huyo atukumbushe leo, atupashe habari, ili Mungu tusibaki katika mateso yanayoijia dunia, tusibaki katika dhiki kubwa inayoijia dunia, lakini tu miongoni mwa wale watakaonyakuliwa na kuingia mbinguni. Basi kila anayesikia maneno haya ya kitabu hiki apate kuyatendea kazi na yapate kumjenga. Asante kwa huyo ambaye amejinyenyekesha kwako, ameacha kusikiliza vitu vingine, lakini anasikiliza neno lako mwanzo huu wa mwaka. Anataka hekima kutoka kwako, anataka maarifa kutoka kwako. Basi msikizishe, tusikizishe, ili tuweze kuwa washindi, na lengo letu la kuokoka, tunataka tunyakuliwe, tunataka tuingie mbinguni. Tupe neema basi tusikilize maneno haya ili nasi tunyakuliwe. Katika jina la Yesu tumekuomba Yesu, umetusikia. Amen. Mshangilie Bwana kwa ajili ya maombi. Karibu sana wageni ambao mko katikati yetu, wengine mlikuwepo, wengine hamkuwepo. Leo ni mara ya kwanza kufika. Tuwashangilie wageni wote ambao wamefika katika ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tutawapa mikono na baadaye mtaweza kusema mawili matatu. Basi leo ninawakaribisha Isaya Kapagi TV na Rungwe FM Radio 102.5, lakini pia nawakaribisha wote tunaosikiliza TikTok. Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kucomment ili watu wengine pia waweze kushare na masomo mazito kama haya. Hili ni somo ambalo Mkristo anayetaka kwenda mbinguni anatakiwa kulisikiliza. Somo letu la leo, amka ufunge na kuomba ili uone uamsho mkuu unaokuja. Amka ufunge na kuomba ili uone uamsho mkuu unaokuja. Maneno haya si ya mtu mwingine, hayamhusu mtu mwingine, yanamhusu kila mtu ambaye anaitwa Mkristo na ameacha kutumikia miungu mingine, amemtafuta Kristo. Na Kristo alipokuwa anaondoka katika mlima ule wa Mizeituni, malaika wawili wakatokea wakasema, kama alivyoondoka ndivyo mtakavyomuona akija. Na Yesu anakuja. Sisemi kuja kuwa kanisa, anakuja kutawala miaka 1000 duniani, na viashiria vyote vimekwisha kukamilika. Moja ya kiashiria kikubwa ni vita vinavyoendelea Israeli na Gaza na Lebanoni na Yemen na Irani. Vita hivi chanzo chake ni baada ya Misri na Saudi Arabia na nchi nyingine ya Jordan kukaa na kusema, Israeli, tengeneza nyumba ya kumwabudu Mungu, yani hekalu. Maana sasa hivi mahali palipokuwa na hekalu hakuna hekalu pale, kuna chukizo la uharibifu. Huko msikiti mkubwa umekaa pale. Kwa hiyo nchi zitatu walipatana kwamba uvunjwe msikiti ule, lijengwe hekalu ambalo Yesu atakuja kukaa hapo. Ndipo nchi za Irani na nchi nyingine, Yemen, Gaza, Lebanon walikasirika na kusema, kwa nini apewe nafasi ya kumjengea Yesu, kumjengea Mungu? Ndio mwanzo wa vita. Sasa mwaka jana, mwaka juzi 2023 vita vimepigana sana, na Gaza imechakazwa, Lebanon imechakazwa, mpaka Syria. Sasa imebaki Yemen na Irani. Na ndugu zangu wapendwa, nini kinatafutwa? Ibrahim aliambiwa ya kwamba, Ibrahim, nimekupa mipaka mpaka mto Frati. Alipokuwa Israeli, Ibrahim akaambiwa nimekupa mpaka katika mto Frati, ndio mipaka ya nchi ya Israeli. Kwa hiyo mambo yanayotokea sasa hivi ni unabii unaotimia kwamba Lazima Yesu aje kutawala miaka 1000 duniani na atakaa pale Yerusalemu, na vifaa vyote vya kujenga hekalu viko tayari, na tayari walikwisha kuchinja sadaka na wakachoma majivu, wakachukua majivu wakapatakasa mahali pa kujenga lile hekalu. Hekalu la kwanza la Mfalme Suleiman likajengwa, lingine nalo lilivunjwa. Sasa hili hekalu la tatu ndipo Yesu anakuja kukaa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Yesu sasa hivi Waisraeli wanamsubiri kwa hamu sana, wanaimba wanasema Masihi anakuja. Maana yake neema tulionayo sisi mataifa inaondoka kwetu, inarudi kwa Waisraeli. Huku kutabaki dhiki, kutabaki ukiwa, kutabaki utupu, kutabaki kuumizana, kuchinjana na kufedheheshana. Wakristo wengi watapata shida kubwa sana. Sasa ndugu zangu, tunaposikia maneno ya namna hiyo kwamba Yesu sasa karibu anakuja kwa Wayahudi, maana yake kwetu tuliokoka, Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Soon, very soon. Yesu anakuja, wala hatakawia. Kabla Yesu hajaja kuna uamsho, kuna uamsho unakuja ambao mwaka 2025 kila anayehubiri anahubiri habari za kuja kwa Yesu. Kila anayehubiri na matendo tunayoyasikia yanatabiri habari za Yesu kuja kulichukua kanisa. Sasa uamsho, tunaposema uamsho tunazungumza kitu gani? Uamsho, unapozungumza uamsho ni mtu binafsi, mimi na wewe, katika roho kunakuwa na nguvu ya ajabu inayotenda kazi ndani ya mtu husika. Uamsho ni mtu binafsi anaamka katika eneo la kuomba sana. Uamsho ni mtu binafsi anapata nguvu kubwa ya kuomba, anakuwa na shauku ya kumkaribia Mungu, anakuwa na shauku ya kusema na Mungu. Mtu binafsi anakuwa na upako wa maombi, anashushiwa neema ya kuomba. Huo ni uamsho, huo ni uamsho, huo ni uamsho. Unaona, huyu anaenda kuomba, huyu anaenda kuomba, huyu anaenda kuomba. Hapo tunasema uamsho sasa umekuja. Uamsho, watu wataamka, watu wanaamshwa kulihubiri neno, watu wanaamshwa. Yaani mtu unakuwa na shauku ya kumtaja Yesu, unakuwa na shauku ya kuihubiri Injili kwa watu. Huo unaitwa uamsho. Kuna kitu kinakereketa ndani ya moyo kwamba Yesu, Yesu anarudi. Yesu, Yesu, mtumikieni, tumtumikie Yesu. Hiyo kuhubiri ni uamsho. Manake ndani ya mtu kumewekwa cheche za kuhubiri Injili, tunasema ni uamsho. Mtu anaamka katika kuombea watu, anakuwa na hamu na shauku ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, anaenda huko anaombea watu ili wapone, ili wafunguliwe. Huo tunaita uamsho. Uamsho ni watu kuwa na mioyo safi, yaani watu wanakuwa hawana mawazo ya dunia, hawana mawazo ya kuipenda dunia. Unapoona watu wanawaza Yesu, wanawaza Yesu, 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 namtaka Yesu, nampenda Yesu, uone huo ni uamsho. Ukiona hivyo ujue ni uamsho uko ndani ya mioyo ya watu. Watu wanakuwa waaminifu kwa Mungu. Ukiona uaminifu unapitiliza, ukiona uaminifu katika matoleo, ukiona uaminifu katika kila kazi, katika ahadi zetu, watu wanafanya uaminifu, ujue uamsho tayari. Watu wanaamshwa katika imani. Yaani mtu anakuwa na imani kubwa kwa Mungu kwamba yuko Mungu, na unajua kuna watu wanaamini hayuko Mungu, kuna watu wanaamini Mungu hayupo, wamejiumba, wapo walivyo, walizaliwa, wanaishi tu hivyo walivyo. Sasa utakapoona watu imani inazidi kwa Mungu, watu wanamtaja Mungu sana, unajua uamsho huo. Utakapoona hivyo, unajua uamsho umeshafuka sasa. Watu, uamsho ni viroho vya watu kufufuka upya. Uamsho ni kazi ya Mungu kufufuka upya. Uamsho Ni biashara pia za kibinadamu na zenyewe kuchanganya tofauti na tulivyozoea. Uamsho ni pamoja na watakatifu waliovumilia mabaya, kupokea vipawa vingi pamoja na kupokea fedha kwa ajili ya kuihubiri Injili. Unapoona hivyo, warokole wanaanza kusema fedha ninazo, hazina shida, fedha zipo, hazina shida, nataka tumtumikie Yesu. Unaposikia Wakristo, watu waliokoka wanazungumza habari za kutoka kwenda kuhubiri, kutoka kwenda, nataka kwenda, unajua uamsho tayari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho ni ile hali ya watu kupenda kumwimbia Mungu sana. Yaani unakuta watu wanaamka kuimba sana, kumsifu Mungu. Mungu ni roho, nao mwabuduo katika roho na kweli ndiyo Mungu anaowatafuta. Tunapoona watu wanaimba, wanamsifu Mungu, wanainua mikono mbinguni, tunapoona watu wanalia sana, manake shetani ameshushwa, alafu Yesu ameinuliwa ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana watu wanalia. Sio tu kuimba, sio tu kutoa sauti ili mradi sauti. Watu wanapoimba na tutakapoona nyimbo watu wanaimba, watu miujiza inatendeka, tugundue uamsho. 2025 mambo haya tutayaona waziwazi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Uamsho ni kitu gani? Uamsho ni kazi ya Mungu kufanyika tofauti na miaka iliyotangulia. Angalia Matendo ya Mitume, kuna uamsho hapa. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Matendo ya Mitume mlango ule wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, watu wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria. Anasema isipokuwa hao mitume watu wataua. Wakamkazia Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Niishie hapa kwanza, nitaendelea. Unaona uamsho ulivyo. Uamsho wengi tumeutafsiri tofauti. Wengi tumetafsiri ni kuona mambo mazuri tu uamsho. Wengi tunafikiri uamsho ni ile heka heka nyingi za furaha, heka heka nyingi. Angalia uamsho hapa. Stefano amepigwa, ameuawa, amekufa. Wametoka kumzika Stefano. Baada ya kumzika Stefano, Paulo naye ametokea hapo. Huo ndio uamsho. Huo ndio uamsho. Huo ndio uamsho. Stefano ametoka kuzikwa. Wakati Stefano ametoka kuzikwa, Mtume Paulo na yeye anawaburuta watu waliookoka na kuwaambia, kwa nini mnamfuata huyo Yesu? Kwa nini mnaokoka? Kwa nini? Huo ndio uamsho. Pamoja na Paulo kuwaburuta watu, angalia mstari wa 4. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neema. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akamhubiri Kristo, na makutano kwa nia moja. Hawaogopi Paulo anawaburuta watu, hawaogopi Stefano amekufa. Wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Filipo anafanya ishara na miujiza. Filipo hawaogopi kwamba Paulo Sauli anaburuta watu, watu wanakusanyika kusanyiko kubwa. Huo ndio uamsho, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponya. Ikawa furaha kubwa katika mji ule, mji ule, mji ule, ikawa ni furaha. Kwa nini? Huo ndio uamsho, huo ndio uamsho. Wengine wanakufa, wametoka kumvika Stefano, wanarudi. Paulo na yeye anawaburuta warokole, anawaburuta watakatifu wanaokwenda mbinguni. Tusishangae, huo ndio uamsho. Tunaposema uamsho ni mkiki mkiki wa roho za watu kuja kwa Yesu, Ni mkiki mkiki wa shetani na yeye kukazana kuhakikisha anawavuta wengi kwenda kwake, lakini nguvu ya Sauli ya shetani haikuweza. Filipo alikuwa na nguvu kubwa zaidi. Stefano alikuwa na nguvu kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watu tusikilizane na tuelewane hivyo. Tumeshasema mwaka 2025 ni mwaka wa uamsho. Uamsho mkubwa unakuja. Lazima kanisa lijue kwamba hii ndiyo zamu yetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba unisikilize. Hii ndio akina Filipo. Filipo hakwenda kuwasha moto Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uamsho. Tutakapokwenda kusikia muda mfupi ujao, oh, Morogoro imechafukwa. Kwa nini? Watu wanahubiri Injili, tujue wametoka wapi, tujue ni uamsho. Tutakaposikia Arusha imechafukwa, watu wanalihubiri neno, tujue wametoka wapi, ujue ni uamsho. Ukisikia Tanga kuna watu wanamtaja Yesu, wanamhubiri Yesu, wale watu ni wa ajabu, ishara zinafuatana nao, tujue huo ni uamsho. Tukisikia Afrika imevutwa kwa Yesu, kila nchi, kila nchi kuna watu ambao hata hawakujulikana majina yao, kuna watu ambao hata hatujawahi kuwaona kwenye TV, kuna watu ambao hata hawana majina lakini wanafanya miujiza ya ajabu na kushangaza. Tujue huo ndio uamsho, na haya ndiyo yanayokuja 2025. Mpigie makofi Bwana Yesu, mpigie makofi Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza niwaambie ndugu zangu, uamsho 2025 kuna uamsho mkubwa. Mwenye masikio na asikie. Mitume baada ya Yesu kufa na kupaa kwenda mbinguni, aliwaambia kaeni humu, kaeni humu Yerusalemu mpaka nitakapo muomba Baba nipe ile Roho aje juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia kaeni humu. Hakuwaambia muombe, aliwaambia kaeni humu Yerusalemu mpaka huyo Roho aje. Mitume waligundua siri. Waligundua siri mitume. Kitu walichokifanya, walianza kuomba kwa uzito mkubwa ili ile nguvu, ule uamsho unapokuja wakute wako tayari. Maombi yanamfanya mtu anakuwa tayari. Maombi ni fagio linalofagia, tena si fagio, ni fagio la moto linalofagia takataka zote ndani ya moyo wa mtu. Maombi, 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 maombi yanaosha, maombi yanafungua vifungo vilivyofungwa, maombi yanalegeza nila, maombi yanamfanya mtu awe tayari. Mitume walipogundua hilo, wakaingia katika maombi. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Yesu anawaahidi anakwenda kumtuma huyo Roho. Matendo ya Mitume mstari wa 12 mpaka 14, tunaona hao mitume wanaenda kuomba, wanaanza kuomba pamoja na wanawake. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 12 mpaka 14, Biblia inasema wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana mambo haya. Tusome kwanza 1:12. Matendo ya Mitume 1:12, Biblia inasema hivi: kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani. Walipokuwa wakikaa, Petro, Yakobo na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso na Bartholomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simoni Zelote na Yuda na Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Wanawake walikuwa wanaomba, wanasali, wanaomba Huo uamsho aliyousema Yesu kwamba Roho Mtakatifu anakuja kutufunulia yote, kutuambia siri zote, kutuambia mambo yote yale ambayo mengine hakuyasema yatakujaje. Wakajua hapa sasa ni kufunga na kuomba, ni kufunga na kuomba. Walipofunga na kuomba, mlango wa pili tunaona Roho Mtakatifu akishuka. Aliposhuka Roho Mtakatifu, watu ndimi zao zikabadilika. Wanyakyusa wakawa wanaongea Kinyakyusa, Wahehe wakawa wanaongea Kihehe, Waarabu wakawa wanaongea Kiarabu, Wakirene wakawa wanaongea Kikirene. Kwa nini? Kwa sababu uamsho umeshashuka tayari. Uamsho ukishuka unabadilisha mazingira, unabadilisha kila kitu, kinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini si tu kuomba, ndugu zangu wapendwa, mwezi huu wa kwanza mwaka 2025, napenda kumwambia kila mtu anayempenda Yesu, kila mtu anayemtamani Yesu, kila mtu anayetaka nguvu za Mungu zitembee na yeye, nataka nikwambie siri kama mitume walivyofanya. Waliomba, walimsihi Mungu, wanamsubiri Roho Mtakatifu aje. Baada ya maombi wanawake na wanaume, ndipo Roho Mtakatifu akashuka. Kuna siri kubwa ndani ya maombi ya kufunga. Tunapofunga, ndugu zangu, tunamlazimisha Yesu, tunamlazimisha Mungu afanye mambo ambayo yalikuwa hayajafanyika pale mwanzoni. Maombi ya kufunga yanafungua vitu vilivyokuwa vimefungika, haviwezekani. Tunapofunga na kuomba, mambo yale yanawezekana. Tukisoma katika Waamuzi mlango wa 20 mstari wa 24 mpaka mstari wa 39, 24 mpaka 29, Waamuzi 20 mstari wa 24 mpaka 29, wana wa Israeli walienda kupigana na wana wa Benjamini. Walipoenda kupigana na wana wa Benjamini, mkosaji alikuwa ni Benjamini, na Israeli waliinuka wapigane vita ili kumpiga mkosaji. Jambo la ajabu lilitokea pale, watu wakosaji wa Benjamini waliwapiga Israeli walio safi, watu 40,000 walikufa kwa siku mbili. Ndipo Waisraeli wakasema, tumefanya kosa, hatujafunga, hatujaomba. Wakafunga, wakaomba siku moja, wakamtolea Mungu sadaka. Walipofunga na kuomba, walipoinuka vitani, walienda kumpiga Benjamini na kummaliza kabisa. Wapendwa, nataka niwaambie, wako watu wamefungwa na sadaka kubwa hivi tunavyojifunza. Wako watu wamefanyiwa agano kubwa na shetani. Nataka nikwambie, hata upande wa mashetani wanafunga, upande wa wachawi wanafunga na kuomba kwa shetani wao. Sasa ili tuone uamsho mkubwa, ni lazima sisi tufunge upande wetu wa nuru, upande wetu wa Yesu. Tufunge, tuombe, tutoe sadaka kwa Mungu wetu. Yaani ukishafunga, unapomaliza ule mfungo, toa sadaka Mungu aliyokupa, kwamba Mungu, nilikuwa nile kwa siku nilikuwa nakula shilingi 3,000, 2,000. Ile 2,000 nairundika mpaka siku nitakapomaliza, natoa sadaka yangu na kuhakikishia majibu yatatoka katika jina la Yesu. Wale waliofungwa kwa sababu ya sadaka, ndugu zetu wengi wamefungwa na sadaka, wamefungwa na viapo vya shetani, wamefungwa na roho chafu za shetani. Ili wafunguliwe, ni lazima wawepo watu wanaoandamana kiroho, wanasema sisi hatutakula, hatutakunywa, ili tu ndugu zetu wafunguliwe. Mungu akiona hivyo, hatutakula, hatutakunywa, ili ndugu zetu waliofungwa na shetani wafunguliwe. Maombi hayo ya kufunga na kuomba yanalegeza vifungo vyote vya gereza, vifungo vya mapepo na mizimu na kila nira ambazo wenye dhambi wamekamatwa nazo. Oh, maombi ya kufunga yanaregeza vile vifungo. Maombi ya kufunga yanakata zile nira, yanakata kamba za nira, yanapasua mafungo yote ya nira. Na watu hawa ambao walikuwa ni wenye dhambi wanamgeukia Yesu haraka.
Huo ndio uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho ni kuomba. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hajabadilika. Wale waliofunga kina Esther ili kuzuia Israeli wasiuawe na Hamani, walipofunga siku 3, kibao kibadilika. Badala ya Mordekai kutundikwa, Hamani alitundikwa. Kufunga na kuomba kwa watu wanaomaanisha, ikiwa tutaamua mwezi huu wa kwanza, wiki hii ya kwanza ya mwaka 2025, tukania mamoja, kila unayesikiliza mahubiri haya, tukasema tunataka tufunge ili Mungu alete uamsho, tunataka tufunge ili roho za watu ziokoke, tunataka tufunge ili waliokamatwa na ibilisi watoke huko, na kuhakikishia huo ndio uamsho, na uamsho utatoka, na uamsho utajibu, na uamsho utatokea katika jina la Yesu. Na ngoja nikwambie unayesikiliza hapa, hakuna cha kusema nataka sitaki. 2025 walioitwa kwa jina la Bwana watafunga tu, wala hawana cha kuwazuia katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa kuwa maneno haya ni ya kweli. Walio na roho ya Mungu mwaka 2025 watafunga tu. Kwa nini? Wanaongozwa na Roho. Hao ndio wana wa Mungu. Sisi tunaongozwa na Roho. Roho wa Mungu ametuambia uamsho unakuja, tufunge ili wachawi waliofungwa na uchawi wafunguliwe. Ndio lengo la kufunga na kuomba. Hatufungi na kuomba ili tupigane ngumi za uovu. Hatufungi na kuomba ili tujisifu na kujitukuza. Tunafunga na kuomba ili walevi waache pombe, malaya waache kufanya umalaya, waliokaa Freemasoni watoke Freemasoni. Inawezekana kwa jina la Yesu. Hata waliokamata kwa mkono wa mtu mwenye nguvu, Isaya 49 anasema watatoka kwa jina la Yesu. Wako waliokamatwa Freemasoni hawakujua. 2025 sisi tukiomba, tukifunga, tukimlilia Bwana, wako watakaotoka huko watamfuata Yesu. Mpigie makofi Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba ni master key, ni ufunguo ambao unaingia kufuli lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofunga na kuomba, tunapewa ufunguo ambao unaweza kuingia mahali popote. Ndio tunapofunga na kuomba, hawa ndugu zetu waliofungwa na uziwi na uwete na upofu, waliofungwa na usagaji, waliofungwa na ushoga, tunapofunga na kuomba namna hii, yale maombi yanaenda moja kwa moja, Mungu anayasikia, yanafika mbinguni, halafu Mungu anaachilia uponyaji kwa watu Tanzania, anaachilia uponyaji kwa watu Afrika, anaachilia uponyaji kwa watu wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Wakristo nisikilizeni niwaambie, ndugu zangu, dunia hii ina watu katika karibu bilioni 9 pungufu kidogo, bilioni 9. Sasa Wakristo yani Roman Catholic, Anglicans, wa Sabato, wa Luteri na wa Pentecost wote katika bilioni 9, Wakristo tuko bilioni 2.3, bilioni 2.3. Hebu sikiliza, karibu 5 na zaidi pale sio Wakristo, ni watu wa kwenda jehanamu ya moto. Hebu pata uchungu kidogo, pata uchungu kidogo. Watu bilioni 2.3 ndio Wakristo, na humo kuna Waroma ni Catholic, na humo kuna Waanglikana, na humo kuna Waruteri. Yaani manake na humo katika bilioni 2.3 wako ambao hawajaokoka. Si tu hilo, hata katika waliookoka wa kisasa hivi tuna warokole wa kisasa ambao wanaupeleka urokole kisayansi na teknoloji. Warokole wa kisasa, waimbaji wa kisasa tunao sasa hivi.
Sasa angalia gap lilivyo kubwa, angalia watu wanavyokwenda motoni. Itamshangaza Mungu na Roho Mtakatifu kuona wewe ambao umepewa neema kusikiliza mahubiri kama haya, wewe ukakataa kufunga na kuomba, ukakataa sharti hili la kufunga 2025 ili Yesu alete uamsho, ili watu wafunguliwe, ili watu waokolewe, waliofungwa na kisukari wafunguliwe. Nasema hivi, 2025 kuna miujiza mikubwa sana inakwenda kutendeka ambayo hujawahi kuisikia. Kwa wazi wazi kabisa, mtasikia Tanga, mtasikia Moshi, mtasikia Dodoma, Singida, Bukoba, Iringa, mtasikia Lindi na Mtwara, mtasikia mambo ya ajabu. Mtu aliyekufa amefufuka. Baada ya mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anahubiri mahali, akasimamisha mazishi, akamwombea yule maiti akafufuka. Watu wa Mungu, watu wa njia ile ya uzima, msishangae haya yanakwenda kutokea. Lakini yatatokeaje? Kuna watu ambao wamejikana nafsi, ambao wanasema sisi tutafunga na kuomba, lazima dunia iokoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wenye visukari wataponywa wengi, watu wanene, mtu ni mnene kiasara hasara tu, anatembea kiasara hasara tu. 2025 nataka nikwambie, tutaomba kwa jina la Mtakatifu Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Miujiza ambayo mitume na manabii wameshindwa, hawajaweza na uchawi wao, Yesu anakwenda kufanya. Mtu ambaye ni mnene, amepitiliza, amekuwa na presha, sasa tutaomba kwa jina la Yesu, alafu mtu atasilimu, atakuwa kama mtu mwingine wa kawaida. Kwa nini? Ishara na ajabu zitatendeka. Filipo, ishara na ajabu zilitendeka, ndipo watu wakamwamini, watu wakamwacha shetani. Ndiyo yanakwenda kutokea, lakini hayatatokea wawepo watu wanaofunga na kuomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Lazima wawepo watu wanaofunga na kuomba. Dunia, watu tusikie, msiwadharau watu ambao hawajaokoka, tusiwadharau watu ambao wanafanya dhambi leo. Ngoja nikwambie, siku moja Nathani anatoa hadithi, anamhadisia Daudi, anamwambia Daudi, ndiyo mtumishi wa Mungu huyu, Mfalme Daudi, mtu mmoja alitembelewa na wageni. Alipotembelewa na wageni, huyo mtu mmoja, Nathani nabii anamsimulia Mfalme Daudi, mtu mmoja alitembelewa na wageni. Alipotembelewa na wageni, yule mtu aliyetembelewa na wageni, badala ya kuchukua kondoo katika mazizi yake, maana alikuwa tajiri na kondoo wengi, yeye akatoka yule tajiri akaenda kwa mtu mmoja mwenye kondoo mmoja, akamchukua kondoo wake akamchinja, akawapa wageni. Hebu kabla hajamaliza nabii Nathan, Daudi akasema mtu huyo hafai kabisa hata kuishi, hafai hata kuishi. Nathan akamwambia, baba mfalme, ni wewe umefanya hivyo, umepokea wageni, mapepo ya zinaa yamekuja kwako, ukaenda kumkamata mke wa Uria Mhiti, ukamuua bwana wake na umemchukua mke wake kuwa mke wako. Sikiliza, Daudi alitembelewa na wageni. Ngoja nikwambie, watenda dhambi wanakaliwa na wageni. Wageni ni akina nani? Wageni ni mapepo, wageni ni majini. Yako majini yametumwa kuzimu chini, yameachiliwa duniani ili yaje kwa wanadamu, yawagribu wanadamu wamkosee Mungu. Halafu wakimkosea Mungu yashitaki hayo majini, yawashitaki watu hao kwa kuwa wamemwasi Mungu, kwamba hawastahili kunyakuliwa, ila wanastahili kwenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kila mtenda dhambi ana wageni ndani ya mwili wake, kila mgonjwa ana wageni ndani ya mwili wake, kila mzinzi ana wageni ndani ya mwili wake, kila msagaji ana wageni ndani ya mwili wake, kila mshoga ana wageni ndani ya mwili wake. Tufanyaje sasa? Jambo la kufanya sisi wote waliokamatwa na shetani, shetani hana nguvu. Hebu piga kelele, sema shetani hana nguvu. Ndio Yesu alipotokea akawaambia wale watu walikuwa katika kile hekalu, akawaambia mwanamke huyu ambaye amepindana mgongo Hawezi kuinuka kwa muda wa miaka 18, shetani akimtesa, haikupaswa afunguliwe siku ya Sabato. Yesu anasema huyu mwanamke amepindana mgongo, amefungwa na shetani. Kumbe wagonjwa tunaowaona, ndugu zangu, wamefungwa na shetani. Shetani amewafunga na atawafunga hivyo mpaka watupe kuzimu shimoni. Ili watoke huko, ni lazima wewe mzaliwa wa kwanza, mtu uliyeokoka, ni zamu yako 2025 kusema liwalo na liwe, nitaamka, nitafunga, nitaomba ili watu waokoke. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Magembe, Moses Magembe, ametoka TAG. Huyu mtumishi wa Mungu ni mzee sana, nafikiri kwenye 70 na huyo baba, lakini sikiliza yule mzee, mambo ya ajabu haya. Ametoka TAG na kitu anachokihubiri, anahubiri uamsho, anahubiri uamsho, anawaambia watu wafunge, anasema tufunge na kuomba. Huyu baba mzee namna hiyo anasema uamsho unakuja. Sasa nitashangaa, binti wa miaka 30, mama wa miaka 40, unashindwa kufunga, unajifanya uko bize na biashara, uko bize na kutafuta kazi, uko bize na kutafuta pesa. Nisikilizeni, 2025, fanya kazi kwa ujanja, fanya biashara kwa ujanja, funga, omba, fanya biashara, funga, omba, nenda ofisini, nenda ofisini, umefunga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ofisini, funga na kuomba. Nenda kwenye duka lako, funga na kuomba. Nenda sokoni, funga na kuomba. Kwa nini? Uamsho umekuja kwa jina la Yesu. Uamsho umekuja kwa jina la Yesu. Watakaopokea nguvu hiyo ya uamsho, nguvu, watakaoshukiwa na upako huo ni wale tu ambao wamejitoa sadaka miili yao. Tuitoe miili yetu kuwa dhabihu. Warumi anasema 12, tuitoe miili yetu kuwa dhabihu yenye kupendeza machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Tuwe tayari kutoa miili yetu kuwa dhabihu. Toa mwili wako kuwa dhabihu. Kufunga, umiza mwili, umiza mwili. Baada ya muda mfupi, sio mrefu sana, Yesu anakwenda kutufuta machozi. Yesu anakwenda kutuvika mshahara kwa kazi tuliyofanya. Atasema hongera kwa kufunga na kuomba, hongera uliwafungua. Huyu hapa ulimfungua ulipokuwa umefunga, huyu hapa alifunguliwa, huyu hapa aliponywa, huyu namuona ameingia katika uzima milele. Ni yale maombi uliyoomba. Itakuwa ni furaha, itakuwa ni kushangilia, tukimtukuza Mungu kwamba asante kwa kuwa tulifanya kazi hii. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ishara zitatendeka, zitafanyika ikiwa tu tutaamka kufunga. Ukiamka wewe unayenisikiliza kufunga, ukasema mimi naamka kufunga, wachungaji tukaamka kufunga, mama wachungaji wakaamka kufunga. Hizi ni zamani za uovu, hizi ni siku za mwisho. Nisikilize nikwambie, rafiki yangu mzuri, tuendako sasa, fedha inakwenda kubanwa sana. Tuendako sasa, vile vitega uchumi vyako ulivyokuwa unavitegemea vilete fedha, havitaleta fedha tena. Kwa nini? Kwa sababu njia moja ya mpinga Kristo kuikamata dunia ni kukamata uchumi, watu wasio na fedha mfukoni, watu wawe na mahitaji, ili akikohoa tu na kusema yeyote atakayepokea chapa nampa fedha, wengi wataenda kwa sababu hawana pesa. Nisikilize rafiki yangu unayenisikiliza, wewe ambaye unasikiliza mahubiri haya, ukisema mimi mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa sekondari, mwanafunzi wa primary, yeyote, bibi, dada, shangazi, rafiki yangu, yeyote atakayekubali maagizo haya, ukasema mimi mchungaji, mtumishi wa Mungu, niko tayari kufunga na kuomba, wewe ndiye ambaye utaishi kwa imani. Unajua maana ya kuishi kwa imani? Utaishi kwa mwelekeo na maongozi ya Yesu Kristo.
Tutapata pesa za Yesu Kristo. Tutapokea miujiza kutoka kwa Yesu Kristo. Petro anaambiwa nenda baharini ukavue samaki, na ukimfungua mdomo huyo samaki utakuta shekeli. Hayo ndio yanakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliofunga na kuomba ndio watakuwa na upako hata wa kupata pesa. Utashangaa utafanya biashara kidogo tu utapata pesa nyingi za kutosha. Kwa nini? Biblia inasema atazitikisa mbingu na hizo nchi, vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja kwenu. Fedha na dhahabu ni mali yangu mimi. Mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokwenda kupokea hizi baraka, tunaokwenda kupokea hivi vitu vinavyotamaniwa na mataifa, ni yeyote anayesema niko tayari kufunga, niko tayari kufunga. Unapofunga unawafunga na pepo wanaoshika biashara, wanaoshika fedha. Unapofunga unamfunga malikia wa mbingu, malikia wa anga, anayechukua pesa za warokole anawapelekea mataifa. Analazimika ziachie zile fedha, alafu zile fedha straight zije kwako uzipate. Shime warokole, twende pamoja tufunge na kuomba. Uamsho umekuja kwa jina la Yesu. Uamsho umekuja kwa jina la Yesu. Twendeni tufunge na tuombe. Funga, funga siku za kutosha, siku za kutosha. Kama ni mwezi, Mungu anakuambia funga mwezi, piga mwezi mzima. Kama ni siku 21, piga siku 21. Kama ni siku 14, piga siku 14. Kama ni siku 7, piga siku 7. Jitenge, nenda mahali kaombe. Tuna nafasi hii sasa hivi, tunachangamka. Wakati huu mpinga Kristo hajaanza kufanya kazi zake vizuri. Wakati mpinga Kristo hajaanza kuleta mikiki mikiki yake. Ndugu zangu wapendwa, funga, omba. Kuna faida ya kuomba. Ninapomalizia somo langu la leo, unapofunga na kuomba, kufunga kuna kufanya uwe mbali na dunia, kuna kufanya uwe mbali na dunia. Unapofunga tamaa za mwili zote zinaondoka. Hebu nikuulize swali, ni nani huyu amefunga alafu anachukua simu angalie upuuzi kwenye simu? Utakuwa huna muda. Ukishafunga na kuomba, unakuwa huna muda hata kuperuzi hiyo simu. Unabaki kusema Yesu okoa, Yesu ponya, Yesu takasa, Yesu waite, walete kwako. Hata kufungua tu simu ule muda unakuwa haupo. Kwa nini? Orobo sheke sakata. Natamani kipawa hicho kikushukie sahihi unapolisikia neno hili. Natamani upako huu mwanafunzi umwagike kwako sahihi unaposikia mahubiri haya. Natamani nguvu hii ishuke ndani yako mchungaji unayenisikiliza, mama mchungaji, mwinjilisti, mtume na nabii wa kweli. Natamani uwezo wa kimungu, mwimbaji unayeimba nyimbo za Injili, natamani upako wa kufunga ushuke ndani yako, uje ndani yako. Kwa sababu gani? Tunapofunga tunautiisha mwili. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Hivi vyote vinashindana. Mwili ni udongo, asili yake ni udongo, na utakufa, utalala kwenye udongo. Mimi naongea vitu vya rohoni. Unapofunga unatafuta vitu vya kiroho vinakuja ndani yako, unajaa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dhambi inadisappear. Unapofunga dhambi inaondoka, dhambi inaondoka yenyewe, inakimbia kwako. Dhambi inakimbia kwako. Umeokoka hivi karibuni, funga na kuomba. Umeokoka na miezi miwili, funga na kuomba. Dhambi inaondoa kiburi chote. Kufunga kunaondoa kiburi chote. Unapokuwa umefunga namna hii, hutatamani mwanamke tena, hutaangalia ushoga na usagaji tena, hutaangalia takataka za dunia. Utaihesabu dunia kama kinyesi ukifunga na kuomba. Nani angeweza kuwa na tamaa anapokuwa amefunga? Uone kama ana tamaa. Hakuna anayekuwa na tamaa, ila moyo unamiminwa kwa Mungu. Na agiza leo, vijana funga, wanafunzi funga. Unaenda darasani umefunga, umefunga, umefunga. Unasema hili ni agizo limetoka mbinguni, nataka nikamuone Yesu.
Saa inakuja shule zote hazitakuwepo, watu watakuwa wamepaa kwenda mbinguni. Saa inakuja vyuo havitakuwepo, watu watakuwa wamenyakuliwa kwenda mbinguni, majengo yatabaki, walimu wanaondoka kwenda mbinguni. Hospitali zitakuwepo, madaktari walio na Mungu waliookoka wataondoka kwenda mbinguni. Kila wizara, kila sekta inakwenda kuathiriwa na majanga haya. Watu tunaondoka tunakwenda nyumbani, ili uwe miongoni mwa hao wanaondoka kwenda nyumbani mbinguni juu. Funga rafiki yangu, mwezi wa kwanza umekula kula sana mwaka 2024, matumbo yenyewe wala hayana shukrani, hatujashiba. Baada anakuambia leo lete nyama, lete kuku. Hebu utishe mwili, uambie mwili stop, hakuna kula. Tuonane usiku, tuonane jioni. Unafunga na jioni chakula kikija unakula kidogo tu, unasema tuonane kesho tena. Tisha mwili wako. Ukifunga, sikiliza, Yesu alifunga siku 40. Alipofunga siku 40, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamwambia, sitaishi kwa mikate tu, bali ninaishi kwa kila neno linalotoka kwenye midomo ya Mungu. Akamchukua tena akamwambia, haya, njoo juu ya kinara hiki, hebu jitupe kule chini, imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakulinda, wala mguu wako usijikwae. Akamwambia, imeandikwa, usimsujudie Mungu mwingine ila Mungu peke yake wa mbinguni. Akamchukua tena akampeleka juu ya kinara kirefu, akamtazamisha wanawake na makalio yao, akamtazamisha fedha na dhahabu na madini yote, akamwambia ukinisujudia nitakupa hivi. Akamwambia wewe, kama kaa pembeni. Shetani akamwacha. Kwa nini? Amefunga siku 40. Wateule tufunge siku 40 kwa jina la Yesu. Funga, funga siku kama ni 20 funga, kama ni 40 funga, itoke kwa Mungu. Usitafute sifa, nataka siku 40. Alifunga Yesu. Yesu alikuwa na maana kufunga 40. Sikiliza nikwambie, funga kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Mimi nimekupa, nimepiga kengele, funga. Muulize Roho Mtakatifu, naenda nafunga siku ngapi? Nafunga siku ngapi? Atakwambia tumefanya kazi miaka yote imepita, hakuna faida yoyote. Sasa tufanye hii kazi, tufunge na kuomba. Musa katika jina la Yesu alifunga siku 40. Alipofunga siku 40 Musa, watu hawajajua. Alipofunga siku 40 Musa alichukuliwa katika roho. Siku 40 Musa alipelekwa mpaka mwanzo wa uumbaji wa dunia katika roho. Siku 40 Musa alionyeshwa hapo mwanzo zilikuwepo mbingu na nchi. Mungu akasema siku ya kwanza akaumba, siku ya pili akaumba. Musa anaambiwa maneno hayo katika mfungo wa siku 40. Akatengeneza vitabu vitano vya Torati ambavyo tunaviona leo. Vilitokana na mtu aliyekuwa mlimani siku 40. Iko siri katika kufunga. Mungu atakufunulia siri zilizofichika. Shime, twendeni tufunge kwa jina la Yesu. Amka tufunge kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunapotangaza maombi hapa kanisani, twende pamoja, tufunge pamoja. Asiwepo mtu akutoroka hayo maombi. Tufunge na kuomba. Mwaka 2025, sikiliza nikwambie, wazungu wametengeneza viumbe, wamechanganya mbegu za kibinadamu na mbegu zingine, wametengeneza watoto maelfu kwa maelfu. 2025 huko mbele watoto wanakwenda kutokea, wanakwenda kutokea. Wametengenezewa viboksi fulani, visanduku vya kioo. Kwa hiyo wameweka kila kitu kinachotakiwa mtoto akipate kule ndani. Kwa hiyo watoto wale wanakuwa mwaka huu 25, 26 watoto hao wanakwenda kutoka. Wakishatoka hao watoto, sio watoto, ni mtu pepo, ni mtu nusu nusu pepo. Hao watoto ndugu yangu wana akili kuliko mwanadamu, wana akili kuliko mwanadamu. Sasa kama wana akili kuliko mwanadamu hao watoto, manake kama wewe hutakuwa na nguvu ya zaidi juu yao, watatuharibia watoto wetu wote, watawatupa nje watoto wetu wote. Nasema 25, 26 mnaenda kuona, tunaenda kuona vitu hivi kama tutakuwa tujanyakuliwa, tunaenda kuona watoto hao watakuwepo mitaani wengi wa kutosha, wengi maelfu watakuwa wanazunguka zinaa nje nje, hawazuiwi na dhambi. Dhambi kwao ni kama chakula. Sasa ili tuwashinde hao, sisi wanadamu wenye vina saba, funga, omba.
Na tukifunga huu mwezi wa kwanza, tukitangaza mfungo mwingine mwezi wa pili, funga wa tatu mpaka tuone kinaeleweka kwa jina la Yesu. Tuko tayari wapendwa? Wangapi wanasema mimi niko tayari kufunga, niko tayari kufunga, niko tayari kufunga? Mungu akubariki unayenyosha mikono, na Mungu akubariki ambaye hunyoshi mkono. Umpingi Yesu, umpingi mwanadamu, unapingana na Yesu. Unayesema mimi sifungi, neutral. Mungu akubariki sana. Hapa ni ile chagua mwenyewe, chagueni vileo mtakayemtumikia. Ndio hapa tumefika. Mpinga Kristo anakuja, nisikilize. Mpinga Kristo anakuja. Nyie mnaopenda sana pesa nyie, usiku ukilala unawaza pesa, ukiamka unawaza pesa. Yaani wewe ni pesa tu, yaani kile unachokifanya nataka pesa tu. Sikiliza, mpinga Kristo anakuja. Kila mtu anayetaka pesa utazipata kirahisi sana. Anakuambia lete mkono, weka hapa na skani mkono wako, anaingiza chipu 666, unapewa pesa. Anakuambia angalia jicho lako kwenye mashine hapa, unapeleka jicho, anachukua vitu vyako, alafu anakupachika namba 666. Mtapata pesa hizo, lakini ni pesa za muda mfupi. Baada ya kupokea namba 666 utakuwa huna nafasi ya kuingia mbinguni tena, utakuwa huna msamaha na huyo Yesu. Subiri mapigo ya kitabu cha Ufunuo Yohana yanakuja juu yako. Ni heri yake mtu anayesikia mahubiri haya aseme, mimi nataka nifunge na kuomba ili mpinga Kristo akija alete chapa 66 nimuone, nimkatae. Hutamkataa mpinga Kristo kama hutakuwa na nguvu ya maombi, kama hutakuwa na nguvu ya kuomba. Lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Utamuona huyu ndo mpinga Kristo, maana anakuja amevaa vazi la kondoo, utasema ni mwana wa Mungu. Anakuja mtu anakwambia, nimekuja kuwasapoti kanisa hili, nataka niwabusi, ngoja niwape milioni 50. Unakubali na chakachaka, hehe, tupe kweli, tumesota sana. Achana na hizo pesa. Ukiwa na Roho wa Mungu unasema pesa na vitu vyako ondoka navyo. Sisi tuna utajiri udumuo ndani ya jengo hili, tunaye Yesu. Hapa hapa panatutosha, tutamwabudu Bwana. Lakini ukiwa hujafunikwa na Yesu, hujafunikwa na maombi, una macho yako, kuna watu macho yao ni hela tu, akiangalia hela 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 hela, yaani halali, nataka hela hela, kusaidia watoto wangu, hela hela hela. Sikiliza, saa inakuja, namaliza kwa kusema saa inakuja, mama atatafuta njia yake, mtoto atatafuta njia yake, baba atatafuta njia yake, kila mtu atatafuta njia yake. Lakini ikiwa tutashikamana pamoja kufunga na kuomba, tutakuwa familia moja. Bwana asifiwe. Lakini kama utaacha kushikamana na ndugu yako na kanisa linalohubiri vizuri namna hii, linakuongoza namna hii, ukiachana nalo ukajifanya unajua kutafuta pesa sana, yaani tangu asubuhi wewe unawaza pesa tu. Maombi yako yote, Mungu nataka pesa, Mungu nataka pesa, Mungu nataka pesa. Sema Mungu nataka kukujua kwa jina la Yesu. Sema Mungu nataka kukufahamu kwa jina la Yesu. Sema Mungu fungua macho yangu ya ndani nikuone kwa jina la Yesu. Sema Mungu njoo kae ndani ya moyo wangu. Fedha na dhahabu ni mali ya Yesu, sio mali ya shetani. Wapendwa, funga, omba, twende mbele za Mungu. Wangapi mioyo yao inadunda dunda? Anasema baba yangu mchungaji, nataka kufunga. Hebu nipigie mkono juu namna hii. Unasema nataka kufunga, nataka nifunge na kuomba. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tufunge na kuomba, dunia itashika adabu. Bwana Yesu asifiwe. Mpinga Kristo hata tusumbue. Watu wanahangaika Freemasoni, Freemasoni wabaya sana, Freemasoni jeuri sana. Wanasubiri hewa ya Yesu, wanasubiri chakula cha Mungu, wanasubiri jua la Mungu, hao Freemasoni. Sisi sasa tuna huyo Mungu kwa jina la Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu uko juu ya kila kitu katika jina la Yesu. Ukikaa na Yesu kila kitu kitakuwa chini ya nyayo zetu. Mpigie makofi Bwana, pigie makofi Bwana. Tuonane tena wakati mwingine wiki lijalo. Bye bye.